Aweze kutuandaa na ujumbe wako ukafike jinsi ulivyokusudia. Toa binafsi wowote mioyoni mwetu, toa kiburi ama majivuno yoyote. Mimi tena naomba Bwana, nitumie tu kama chombo, nishushe mavumbini Bwana. Jitukuza kwa kila jambo, kwani ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amina.
Amina. Asante. Naomba msomaji ufike katika kitabu cha Mika 5. Mika 5 inazungumzia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni unabii wa Yesu Kristo kuzaliwa. Ndio maana mstari wa pili unasema, ewe Bethlehem Efrata, mji ulio mdogo miongoni mwa miji ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka kwako atazali.
Atazaliwa.
Soma mstari wa pili ndio msomaji.
Bali wewe Bethlehem Efrata,
Ehe. Bali wewe Bethlehem Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
Twende. Kutoka kwako wewe atalitokea yeye atakayekuwa mtawala wa Israeli,
ambaye matokeo yake
ambaye matokeo yake
yamekuwa tangu zamani za kale,
yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
tangu milele. Kwa sababu hiyo,
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mika 5 inazungumzia Mika 5. Asante. Zima tu. Mika 5 inazungumzia unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukifika mstari wa 5 kuna maneno ambayo yanayozungumzwa ambayo naomba tusikize, tufungue masikio yetu na tukaweza kusikiza kwa upole sana, tukasikize yanayosemwa. Kama atalia sana tafadhali utoke naye nje. Sawa, soma mtumishi.
Inasema, na mtu huyu,
Ehe. Na mtu huyu, mtu yupi?
Mtu huyu,
Mtu yupi? Mtu yupi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yupi?
Yes.
Yesu Kristo. Tuko pamoja?
Naam.
Tuko pamoja?
Ndio.
Mjumbe ambaye alikuwa hapa asubuhi ameeleza kwamba jinsi ambavyo wana wa Mungu walipotangamana na dunia, hatari iliyotokea. Saizi tutakubaliana kwamba tayari Babeli inapata kutawala. Ndio maana watu wengine wanafurahi ama sijui watu wana maoni mbalimbali. Rais wa nchi yetu amekuwa wapi?
Marekani.
Amekuwa wapi?
Marekani.
Tukio ambalo zaidi ya miaka 16 halijawahi fanyika katika historia ya dunia kwamba Mwafrika aende Marekani na akubaliwe kutoa speech kwa viongozi wa dunia. Tunajua Marekani ndio super power. Unajua mimi nashangaa watu wanapongoja Sunday law. By the way, for your information, Kenya kutakuwa moto kuliko Afrika yote. Taabu zinazokuja kupata nchi ya Kenya itakuwa hatari kuliko mataifa yote. Maanake Kenya ni kama hotspot ya Afrika mzima. Hilo sio hoja yangu. Hoja yangu ni kwamba Babeli inatawala dunia. Babeli inatawala dunia kiasi kwamba mtoto wako usipompeleka shule ya kule unaweza ukapelekwa kwa polisi. Chakula tunachokikula saa hizi, Bill Gates amejenga makao yake makubwa hapa Kenya. United Nations ambayo tutaangalia wakati wa jioni ama mchana, tutaona makao yake imehamisha hapa Kenya. Mmesikia kwamba Bill Gates anatengeneza mosquito yake. Anatengeneza mbu irwai nako bidha rwai rokero kura rwai roronge. Ama mjasikia? Yeye anatetea GMO. Kwa njia nyingine anajaribu kusema tunaishi katika dunia wakati ambapo Babeli ndiyo bando ambayo inaitwa Syria ama Ashuru. Sasa soma mstari wa 5.
Na mtu huyu,
Na mtu huyu ambaye ni Yesu Kristo
atakuwa amani yetu.
Atakuwa amani yetu. Yesu ndiye mfalme wa Lakini sikiza, atakuwa amani kwa jinsi gani?
amani.
Na mtu huyu atakuwa amani yetu
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu,
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu
na kuyakanyaga manyumba yetu,
na kuyakanyanga manyumba yetu. Katika Biblia tunajua vizuri kwamba Timotheo wa kwanza 3:15 kwa wale wanaoandika, nyumba ya Mungu inaitwa, kanisa la Mungu linaitwa pia nyumba ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo wakati ambapo Mwashuri atakapoingia katika makanisa yetu na kuyabomoa bomoa, saizi yamebomolewa. Sio physically, lakini imani yetu inapochafuliwa na kukandamizwa, mtu huyu atakuwa amani yetu. Kwa jinsi gani? Twende.
Hapo
Hapo twende, ataondoshea.
Hapo mtakaondokesha wachungaji saba.
Hapo wakati ambapo Mwashuri atakapokuja Na kuyakanyanga majumba yetu. Hapo ndipo atakapowaondoshea wachungaji, wachungaji, wachungaji na
Saba, saba, saba na wakuu wanane.
Na wakuu wanane. Sikiza kwanza, tutulie. Wakati ambapo imani imekanyangwa na kuachiliwa, ndipo Mungu anainua watu ambao wako na misingi saba ya imani. See 28 fundamental beliefs, 7 pillars of wachungaji saba.
Faith.
Hekima amejenga nyumba yake na ina misingi ngapi?
Saba.
Lakini hakuacha misingi saba pekee. Kinachofuata anainua wakuu nane, 8 laws of hell. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati ambapo watu wa Mungu wataweza kushikilia vitu hivi viwili, sikiza kinachofanyika, twende.
Inaendelea na kusema, nao wataiharibu nchi ya Ashuru
Nao wataiharibu nchi ya Ashuru kwa upanga.
kwa upanga na nchi ya Nimrodi katika malango yake.
Twende. Hebu tulia kidogo. Nimrodi alikuwa mfalme wa Kenya. Amen.
Babeli.
Amen. Amen. Alikuwa mfalme wa Tuko pamoja.
Babeli.
Amen. Unajua tunaweza kuwa tunaenda na kwa hivyo wakati ambapo mtu huyu ama Yesu Kristo atapatiana kwa kanisa lake misingi saba ya imani na zaidi apeane sheria nane za afya, hapo ndipo tutakapo ikanyanga ama kuangamiza nchi ya Ashuru kwa upanga na nchi ya Nimrodi. Twende.
Inasema na nchi ya Nimrodi katika malango yake.
Na nchi ya Nimrodi sio kuiangamiza pekee, bali tutaiangamiza katika malango yake. Twende.
Naye atatuokoa
Naye atatuokoa Katika malango yake.
katika malango yake. Naye atatuokoa na Mwashuri
Naye atatuokoa na Mwashuri
atakapoingia katika nchi yetu.
Atakapoingia katika nchi yetu. Tulia kidogo. Tulia kidogo. Naomba hata tukielewa andiko hili pekee linatosha. Wapenzi, wakati Mungu anapoandaa kazi kubwa ifanyike duniani, ili kwamba tukaweza kusema Babeli, Babeli umeanguka. Maanake tunaona Babeli inaanguka mara mbili. Mara ya kwanza wakati kina dada White wanapoinuka kupeana ujumbe 1840 to 1844, unapopeana kwa kiwango kikubwa, na anguko la mwisho ama ukamilifu wa anguko katika Ufunuo 18 kutoka mstari wake wa kwanza mpaka 4. Ili kwamba Babeli ikapata kuanguka kikamilifu, wanaoiangusha lazima kuwa na Yesu Kristo amesimama na kisha akawapea vitu viwili. Tumeona nini na nini? Wachungaji saba na wakuu wangapi?
Wanane.
Na wakuu wangapi?
Wanane.
Nataka tuelewe the connection between the health and the gospel. Tumeona vitu viwili. Tumeona vitu viwili. Hebu sikiza. Yesu Kristo, ukisoma maandiko matakatifu, alifanya kazi nyingi sana duniani. Lakini unajua Yesu Kristo aliponya zaidi ya kuhubiri. Sijui kama mnajua hilo. Lakini hebu niweke msingi huu hata nitakapomaliza kwamba nataka tuweke health message at its rightful perspective. Msomaji, Mathayo 4 nipe 23.
Mwalimu.
Alafu fike Mathayo 9, anzia hiyo kwanza. Naomba tukaweze kuangalia kazi ambayo Yesu Kristo alifanya, baadaye tuende kwa Luka, tuende kwa Paulo samahani. Manake katika maandiko yote matakatifu Yesu Kristo ndiye mkuu, manake ndiye mwanzilishi wa injili yote. Aliyefuata Yesu Kristo akafanya kazi ambayo ni ya kiwango ambacho kinapopimwa. By the way, ukisikiza Ellen White anaposema wenye watakuwa karibu na Yesu, mmoja wa watu ambao watakuwa karibu na Yesu sana atakuwa ni Paulo. Tumsikiza Yesu Kristo alipofunza hii injili, Paulo alipoiendeleza alifanya kwa kazi gani? Soma msomaji.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
Yesu Kristo alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
akifundisha katika masinagogi yao.
Sikiza, sikiza, sikiza. Yesu Kristo alifanya kazi tatu. Number 1, alifundisha katika masinagogi Alifundisha katika masinagogi Kwa hivyo kufundisha kukaanza.
yao. yao.
Pointi ya pili akahubiri. Pointi ya tatu, sikiza, soma.
Na kuhubiri habari njema ya ufalme.
Pointi ya pili, Yesu Kristo anahubiri habari njema ya
ufalme.
Kwa hivyo kuna tofauti ya kufundisha na kuhubiri. Nitatofautisha kidogo. Twende.
Inaendelea na kusema na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Mtumishi Boniface, ukumbuke kitu tulisema.
Inaendelea na kusema na habari zake zikaenea katika Katika Shamu yote,
ndio, Na habari zake zikaenea katika Shamu yote,
wakamletea wote waliokuwa hawawezi,
wakamletea wote waliokuwa hawawezi,
walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso,
walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa.
wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya.
Twende. Ehe.
Na makutano wengi.
Sasa tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Naomba tuelewe hapa. Kuna kazi tatu Yesu Kristo alifanya. Ya kwanza,
Kufundisha.
ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kufundisha. Kuhubiri.
Asante. Wapenzi, ndio maana tuko na ujumbe wa malaika watatu. Na naomba nieleze hapa. Ujumbe wa malaika wa kwanza unasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu imekuja.
Mtukufu. Imekuja.
Ujumbe huo uhubiriwi, huu una funzo. Ndio maana walimu wengi katika movement yetu unapata mtu anafunza kuhusu uelewa huyo Mungu ni nani?
Ni nani?
Lakini kuhubiri, hebu nieleze kuhubiri ntomeri borekwa ntomeri chitomeirwa ntorene mtu ayaka lwa makwa royo ukenda kwena musamanio daiyele agatumiria mathaya thatu tibu tibu tibu,
Atete.
aidha apite na gari, kesho mnaambiwa kwamba akienda. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri ni kitu ambacho unaenda ukiwaambia watu, usikize ama usiposikie. Moto ikichomeka hapa leo, moto itokee pale, si nitakuja kukwambia brother, bitawa muchui mbumeta makandi, nimekuja kukwambia kuna moto pale na itakuchoma, na kwa hivyo nakuomba kwa sababu kuna moto tutoke. Si ndivyo unaenda kumwambia hivyo?
Hapana.
We murume ukaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata utaenda kujiambia wewe ni nani kwake?
Hapana.
Unanielewa ninachokisema? Ndio maana ujumbe wa malaika wa kwanza tunafundisha watu wajue Mungu ni nani.
Ni nani?
Ujumbe wa pili, Babeli umeanguka.
Imeanguka.
Hatuna haja ya kukaa kupoteza wakati Babeli imeanguka. Ni kwamba Babeli imeanguka,
Imeanguka.
Imeanguka.
tokeni kwake. Mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema? Linalofuata ni kupea watu tiba. Solution ni gani? Mtu yeyote asiabudu huyo mnyama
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 na kuchukua sanamu chapa yake katika kipaji cha uso wa.
wake
wake.
Sijui kama mnaona hivyo. Ndio maana Yesu Kristo anafundisha katika masinagogi, kanisani, anahubiri, na la tatu anapo.
anaponya.
Nukuu kadhaa zinasema ujumbe wa afya ndio mkono wa kuume wa ujumbe wa malaika watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The medical missionary work of the health message is the right arm of the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza, Yesu baada ya kuponya kilichofuata ni gani? Maliza msomaji.
Inamaliza ikisema, na makutano wengi
Na makutano wengi
wakamfuata kutoka Galilaya,
wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapolis.
Dekapoli na Yerusalemu.
Ehe. Achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus is our example. Yesu Kristo ndiye mfano we.
Wewe
Alifanya mambo matatu na kilichofuata ni makutano yote akamfua. Kwa njia nyingine ni kwamba Yesu Kristo akashinda hiyo mioyo na mioyo ikamuelekea kwa.
kwake.
Hakufanya kitu kimoja. Alifanya vitu vingapi? Alifanya vitu vingapi? Akafundisha, akahubiri na akaponya. Naomba ushike hiyo. Ndio maana tuko na ujumbe wa malaika watatu. Msomaji, 9 nipe 30 na ngapi?
Mwalimu
Anzia 35.
Luka
Ndio. Tulikuwa Mathayo. Mathayo. Samahani. Kuna kitu naomba tuangalie hapa.
9:30
Ehe.
inasema 33, na pepo wa 35 inasema, na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote.
Ndio. Ehe. 35. Ehe. Hebu tulia. By the way, ilimaliza ikasema Yerusalemu, Yudea na Dekapolis. Hebu nieleze Dekapolis, Ndeka inamaanisha nini? 10. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina katika wakati tunatumia ndek. Sijui kama mnakumbuka wakati ambapo tunaandika hata Vicarius Filii Dei. D inamaanisha nini? D inawakilisha ngapi? 500. Tuko pamoja? Jina inapoanza na ndeka inamaanisha 5. Tuko pamoja? Kwa hivyo na miji yote iliyokuwa, kwa hivyo samani, ndeka Filii Dei, D ni 500, lakini ndeka kwa lugha ya Kiebrania inamaanisha 10. Ndio maana hebu nikumbuke mfano ambao unatumika pale.
Unajua hata mwezi wa Disemba sio wa 12, lakini hiyo ni historia ya siku nyingine. Mwezi wa Disemba sio wa 12, ukifuata katika kalenda yao ndek inamaanisha 10, lakini hiyo ni siku nyingine. Kwa hivyo wacha nao leta miji 10 ikafuatana na ye. Kwa hivyo si mji mmoja, ikakuwa ni miji mi. Sawa, soma sasa 9:35. Nitaeleza mbona nimesema hivi.
Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao
Ehe. Akifundisha katika masinagogi yao
na kuhubiri habari njema ya ufalme
na kuhubiri habari njema ya ufalme.
na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Twende
Na alipowaona makutano
sasa, tulia kidogo. Ile tuliambiwa alihubiri na watu wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Katika kisa kingine jambo hilo hilo linajirudia, lakini sikiza vile ambavyo alivyosema. Alipoona makutano akawahurumia, maanake aliwaona ni kama kondoo wasio na mchunga.
na mchungaji, na alipowaona mkutano
Hebu soma. Na alipoona makutano
aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka
walikuwa namba 1 wamechoka,
na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
namba 2 walikuwa wametawanyika kama kondoo wasio na Yesu Kristo akafanya ombi na ombi hili likasikizwa na wanafunzi wake na hata Paulo akakuja kulisikiza.
Mchungaji.
Soma.
Ndipo alipowaambia wanafunzi
Kwa hivyo Yesu akaambia wanafunzi wa fanya nini?
wake,
Muombeni nani? Maliza.
mavuno ni mengi, ni mengi,
Mavuno nime. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa watu ambao wanahubiri ujumbe wa malaika watatu, Yesu Kristo bado atasema mavuno nime, mavuno nime.
ni mengi, ni mengi,
Sikiza, muombeni nani?
lakini watendakazi ni wachache.
Lakini watendakazi ni wachache.
Basi muombeni Bwana mavuno
Basi muombeni Bwana wa mavuno
apeleke watendakazi katika mavuno yake.
apeleke watendakazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akaambia wanafunzi wamuombe Bwana wa mavuno.
Wa mavuno.
Na kwa hakika ombi hilo lilikuja kusikika, ndio maana watu kama Paulo na wengine wakakuja kusimama. Sasa naomba nikaweze kueleza hili ili kwamba kama kuna kuuliza ama kuongeza, ili wakati wa saa 8 tutakuwa tukisema, unajua kuna mtu mbona wewe mnasema tusikule nyama na Yesu alikula samaki?
Samaki.
Najua maswali kama hayo yanaweza kuwa yako miongoni mwetu, maanake tuko katika viwango mbalimbali vya imani.
Imani.
Maswali kama hayo lazima tuiangalie. Hata maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mayai yangu ya kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo maswali ndio tuiangalie vizuri. Sasa hizi tunaweka msingi, amen?
Amen.
Tunaenda polepole. Kwa hivyo tukaona Yesu Kristo akaambia wanafunzi, muombeni Bwana wa mavuno akaweze kuleta watendakazi. Watendakazi wakaingia kazini. Naomba hapa tukaweze kuangalia, kuna andiko ambalo alilisoma, nataka tuanzie pale. Wakati, hebu nielezee historia kwamba maanake sitaki kuassume. Paulo alikuwa anaangamiza kanisa akiitwa Sauli. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapata kanisa hii, anawapikia chakula wote, wote wanakula. Amen. Amen. Alikuwa anawaangamiza. Baadaye akapatana na Yesu Kristo akabadilishwa na akakuwa mtumishi wake na akabadilishwa jina akaitwa Paulo.
Paulo.
Paulo alipobadilishwa, maadui wake waliokuwa wakali zaidi ni wale waliokuwa marafiki zake. Mnashika hiyo point? Mnashika hiyo point? The same na sisi, ikiwa tutakubali ujumbe wa matengenezo, tuachane na tabia zetu za kitambo, wale ambao watakuwa maadui zaidi ni wale tuliokuwa tunaitana nao ndugu hapo awali. Mko pamoja?
Ndio.
Paulo akakuwa anafanya kazi ya Mungu. Sina muda wa kueleza, lakini kwa kifupi ni kwamba Paulo alianzia kuhukumiwa kutoka kwa Sanhedrin, kikao kikubwa cha Wayahudi kilichokuwa kwa wakati huo, kutoka wazee wa kanisa. Paulo hoja zake zikakuwa haziwezi zikajibika na hao wazee. Akapelekwa katika koti kuanzia ya chini. Si hapa Kenya baada ya kura tunajua wakipeleka high court ikataliwa wanaenda wanaapili. Kwa hivyo kukakuwa kwamba Supreme na baadaye wanaweza wakaapili. Tuko pamoja? Kwa hivyo ikakuwa kwamba Paulo katika kujibizana kwake hapakuwepo na mtu ambaye angejibu hoja zake. Ikafika mahali kwamba mahakama zote zimeshindwa kumshtaki Paulo. Ikakuwa mtu pekee ambaye angeangamiza Paulo ni Nero mwenyewe kama mfalme apeane amri Paulo uawe. Historia inasema kwamba polisi waliopewa hiyo kazi walienda wakakataa, wakasema hawezi akamuua Paulo. Wengine wakachukua Paulo ni jini, wakasema huyu mtu si mtu wa kawaida. Nero akakuwa yeye kwa upango wake ndiye atakaye mkata Paulo kichwa. Kwa hivyo ikakuwa kwamba, na wapenzi, naomba Mungu atusaidie tufike katika hizo hali. Ikuwe kwamba wakati ambapo tutapelekwa katika mahakama, tunaenda tunahubiri, tukiulizwa nyinyi ndio mnaambia watu wasiende, nyinyi ndio mnaenda Kanisa siku ya Sabato na mnaambia watu wasiende Jumapili. Ikuwe kwamba tunaweza tukasimama katika mahakama tuhubirie hata yule hakimu aseme huyu mtu simuone akiwa na mako, na hata mimi nimeamua, hata mimi niko huyo msaba, hata mimi hiyo Trinity nimeachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu kwamba aweze kutuandaa katika hicho kiwango. Ukipelekwa kwa chifu unaanzia kueleza, and usome Acts chapter 26. Paulo alienda akapelekwa kwa mahakama, Felix akisikiza na Agripa akamwambia, wewe Paulo karibu unanifanya nikuwe Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu atusaidie tufike katika hicho kimo kiasi kwamba unapoenda kuhukumiwa, wala wanaenda kukuhukumu wanakuwa marafiki za wanaona huyu mtu hata hana makosa. Amen. Amen. Kwa hivyo sasa Paulo akiwa katika hiyo hali, akiwa amefika kiwango kwamba anajua kwa hakika mahakama yote imeshindwa, najua lazima sasa nitauawa na wakati wangu wa kufa umefika. Sikiza maneno haya Paulo anapoyaandika na huzuni, naomba usikize mtu ambaye alikuwa karibu na Paulo. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, a friend in need is a friend. Rafiki katika shinda, huyo ndiye rafiki wa kweli. Sio hata sisi tunajua. Sikiza Paulo aliyekuwa rafiki wake ambaye hakuwahi muacha alikuwa nani? Timotheo wa pili 4. Timotheo wa pili 4. Niko karibu kumaliza. Timotheo wa pili 4, sijui tuanzie mstari wake hata ule wa 6, lakini anzia 7 tu. Japokuwa nataka 8 na 9.
Inasema
Soma.
nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Sasa Paulo anaandika waraka huu akiandikia Timotheo akiomba Marko akuje na yeye. Kwa hivyo Paulo anajaribu kueleza Timotheo, nimepiga vita vilivyo vyema. Twende.
Na inaendelea na kusema mwendo nimeumaliza
Mwendo nimeumaliza. Paulo akaangalia kabisa akasema, nimehubiri kutoka kwa kijiji changu, nimehubiri katika dunia zote, huku Rumi, na naenda kupatana naye ni Nero. Leo hivi uambiwe unaenda kupatana na Pope. Unafikiria mtu kama mimi ataambiwa aenda akapatana na Pope? Hata MP mwenyewe mimi kweli ni mtu hata anaweza akasikizwa hata na MP. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine ni kwamba Paulo anasema nimehubiri injili katika miisho yote ya dunia.
Ya dunia.
Naona kwamba nimemaliza kazi. Nimemaliza kwa sababu hakuna mtu ambaye ameenda kwa Paulo ambaye hawajapatana na Paulo.
Nimemaliza kazi.
Hakuna mahali Paulo hajahubiri. Mnanielewa ninachokisema?
Ndio.
Kwa hivyo maneno ya Paulo ya mwisho anayoyasema, nimepigana vita vilivyo vyema, imani nimeilinda. Twende.
Imani nimeilinda.
Ehe.
Baada ya hayo
Baada ya haya yote ambayo nishafanya, ninaamini kwamba nimewekewa taji la haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile.
nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Twende. Wala si mimi tu. Maliza, twende.
Jitahidi kuja kwangu upesi.
Sasa sikiza hapa. Huyu ni Timotheo anaandikiwa. Sikiza haya maneno. Naomba usikize hapa. Naomba usikize hapa, maana yake kuna quotation nadhani tutasoma moja ya kumaliza. Wapenzi, Paulo anajua kwa hakika anaenda kuuawa. Ukamenya mukuru akamenya au kinyanto ara kwa murimo yobo ya mwenye Elia kombi kate dhirareo. Aita gaita kuchiyokia kwa ntumanira ngania. Ora orere more kwa ngania. Tumanira ngania. Bai kwa ndiko nao.
Nabo.
Tuko pamoja? Kwa hivyo ni katika hiyo hali Paulo amefika akaona, enyewe siku zangu hata mimi Mungu nimekubali. Naona siku zangu zime.
Zimeisha.
Kwa hivyo sasa anaandikia Timotheo anamwambia jitahidi kuja kwangu haraka. Tuko pamoja? Eto tomane na nganio mura yange na ikuirware akararira yore.
Bye.
Tuko pamoja? Ni katika hiyo hali Paulo sasa anaandikia Timotheo, jitahidi kuja kwangu haraka. Twende.
Jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha.
Kwa hivyo Paulo katika hali ya shinda, kuna mtu anaitwa Dema alimuacha. Na wapenzi, mahali tunakuja kuenda, mimi sileti bad news, sileti habari mbaya. Tuko pamoja? Lakini mahali tunapoenda, jinsi maisha inaenda kukauka, wapo wengi watakaoiacha imani. Wapo wengi watakaoiacha imani kwa kupenda ulimwengu wa sasa. Soma. Dema, maana Dema ameniacha
Inasema akiupenda ulimwengu huu wa sasa,
akiupenda ulimwengu wa sasa. Twende.
akasafiri kwenda Thesalonike,
Akasafiri kwenda Thesalonike.
Kreske amekwenda Galatia,
Ehe. Kreske amekwenda Galatia.
Tito amekwenda Dalmatia
Tito amekwenda Rama. Kwa hivyo kwa njia nyingine imukuru atumanau atiri tafadhali ita weye. Ndakaira kwera anditaira ngui ni raitire guntu fulani. Mwekuro kwa na ntire nachokere ko ngania na raitire. Mnanielewa? Ni katika hali ya Lakini Paulo alikuwa na mtu mmoja.
ya huzuni.
Naomba tumsikize. Alikuwa na mtu mmoja pekee. Twende maliza.
Luka peke yake, Luka peke yake, Luka peke yake yupo hapa pamoja nami
Ati ati Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiulizwa who is a friend indeed to Paul ni nani?
Luke.
Luka.
Kwa hivyo rafiki mwaminifu, rafiki katika kila hali, rafiki ambaye hawakuachana na Paulo alikuwa nani?
Luka.
Luka, si ndio? Tuko pamoja mpaka hapo? Hapa nimeenda mbio. Tuko pamoja? Naomba wapenzi nikaweze kukuambia kwamba mbona Paulo na Luka waliishi kuenda pamoja mpaka kifo cha Paulo. Ni kwa sababu Luka alikuwa mtu wa kutengeneza chuma. Amen? Amen?
Hapana.
Amen?
Hapana.
Amen? Ah, mnakataa amen zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa daktari.
Kwa sababu Luka alikuwa mvua samaki pamoja naye. Amen?
Hapana.
Hapana.
Ala, zote mtakataa. Luka alikuwa nani basi?
Daktari.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 4:14. Luka alikuwa daktari. Paulo alielewa katika ufanisi wa kazi ya Mungu. Na mnishike hapa, nitasoma quotation mbili. Katika ufanisi wa kazi ya Mungu, Paulo alielewa, alikuwa na macho alikuwa yakilialia, lakini Mungu akamwambia macho hayo sikuponyi, neema yangu inakuto. Paulo alikuwa na daktari. Na ndio maana watu wa Mungu watakaookolewa, the 144,000 lazima wakuwe ni watu ambao wamebadilisha chakula, wako na madaktari ama wao wenyewe ni madaktari wa. Ama unafikiria Paulo alikuwa anapelekwa kwa gereza ambayo iko na sofa set anaketi huko, sasa huko ni kutulia aende koti? Mnafikiria ilikuwa hivyo?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda katika manjela, mojawapo ni King'ong'o Maximum Prison, si kuzuri. Paulo alikuwa na daktari wake ambao angemsaidia katika kuhubiri na hata katika magonjwa ya.
yake.
Kwa hivyo mtu ambaye atakayehubiri Injili afikishe kiwango Paulo alifikisha, lazima akuwe ako na ujuzi wa daktari wa. Nafikiria Paulo angekuwa alikuwa anakunywa dawa za Rumi hata angekuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu wanaokolewa katika kipindi cha mwisho wana ujumbe wa
Afya.
Afya.
ili kwamba wakaweze kuhubiri na ili kwamba katika hali za. Nitakupea quotation moja, CH mtumishi 506 paragraph number 1, soma. Nadhani dakika zangu zimeisha, niko katika kumalizia. Soma CH 506 paragraph number 1. Inasema will be placed upon unfavorable condition and for their own sake. For their own sake. Umeipata?
Inasema hivi 5
Okay, sasa tulia pale. Sasa Wakolosai 1 mstari 4:14.
14
Mtumishi inasema aje kwanza nisikie kama ni hiyo.
546.1 as religious.
1. Bas hapo sasa tulia. Twende mtumishi.
Inasema Luka yule tabibu mpendwa.
Inasema Luka yule tabibu, Kiingereza inatumia physician, tabibu ni daktari. Tuko pamoja? Nilikuwa nataka kudhibitisha Luka ni tabibu.
Tabibu.
Sasa sikiza, naomba tusikize hii kama tujasikia mengine. Ile wakati ambapo tunasema usikunywe kahawa, usikunywe kahawa, usikunywe kahawa, majani uacha usiku hiki usifanye, ili kwamba usinichukie ama useme sasa hii kanisa inakuanga na masheria.
Kao.
Hapana. Naomba tukaweze kuelewa at its right perspective. Mbona Biblia inatuonya? Soma sasa mtumishi.
Inasema as religious aggression
As religious subverts the liberties of our faith.
the
Soma.
of our nation, those who understand for freedom of conscience will be placed in an unfavorable position.
Of our nation. Achia kidogo. Jinsi ambavyo sheria zinapoendelea kufinyilia sheria za nchi yetu na undini unatawala. Mmesikia Trump akisema we want a Christian America. Mmesikia Bible for America? Yaani ana campaign na sijui kama unajua Ruto watu wengi walipigia Ruto kwa sababu alisema yeye ni Mkristo. Lakini Ukristo ndio hatari hata kuliko wale ambao hawamjui Mungu. Maana hao ndio watakaotumika katika kupasha sheria za. Kwa hivyo tunaambiwa wakati ambapo undini unakuwa unaendelea kuweza kuamshwa na sheria hata za nchi yetu zinaendelea kufinyiwa, watu watakaosimama kwa uhuru wa kuabudu watawekwa katika mahali ambapo ni pabaya zaidi. Jela si kuzuri, misituni si kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba akaweza kumalizia. Kwa hivyo tutakuwa tumewekwa katika hali zilizo mbaya. Na kwa hivyo Biblia inasema nini ama Roho Nabii inasema nini?
Inaendelea kusema hivi,
Will be placed in
in unfavorable
unfavorable, mahali ambapo si kuzuri.
position for their own sake.
Twende. Hebu sikiza, mtu akwambie for your own sake, for your own sake.
Sake.
For your own sake, usitoke pale nje. Nakwambia ili usinikasirishe, usitoke pale hii. Amen?
Hapana.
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 Nikisema for our own sake, angu kwira atiri.
Murume ri angutethia na wendi boku we watura ome. Kwa hivyo namaanisha ukitoka utoke, ukikataa uka, lakini kwa usalama wa Umenielewa?
wako.
For their own sake.
They should, while they have opportunity,
wanafaa kila wakati wanapopata nafasi,
become intelligent in regard to disease.
Wanafaa kila wanapopata nafasi kwa usalama wao, kwa usalama wa Wanafaa wajue mambo kuhusu magonjwa,
wao. It causes, prevention, and cure.
kinacholeta magonjwa, jinsi ya kuzuia magonjwa, Jinsi ya kutibu. Kwa hivyo wakati ambapo sheria za nchi yetu zinaendelea kukandamizwa na hata tunanyimwa uhuru wa kuabudu, watu wa Mungu kwa usalama wa kwa usalama wa wanafaa wajue mambo kuhusu magonjwa, chanzo chake, kuzuia kwake na jinsi ya kutibu.
wao, wao, Ya kutibu.
Paulo alielewa hivyo. Paulo alielewa kwamba ili akaweze kumaliza kazi lazima anafaa kuwa na daktari. Mimi sisemi leo uajiri daktari, nasema wewe ukuwe daktari wa Mnanielewa ninachokisema?
wao. Naam.
Mnanielewa ninachokisema? Kwa sababu wapenzi, Mungu atatupa chakula sawa, lakini Mungu hatafanya kazi ambayo binadamu anafaa afanye. Mnanielewa ninachokisema? God cooperates with humanity, but never actually, Desire of Ages inasema divinity is never summoned to do that which humanity can do. Ama uungu haufanyi kazi ambayo binadamu anaweza
akafanya.
Si tunataka kuhubiri? Sasa tupige magoti tuombe, tuwe tunakesha watu waamini. Watu wataamini bila sisi kwenda?
Hapana.
Lazima tufanye kazi naye Mungu ajalize kile ambacho Kwa hivyo watu wa Mungu, ikiwa wakati wote wana nafasi, wanafaa wajue mambo kuhusu afya.
hatuwezi.
Umenielewa ninachokisema?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, ninapomaliza, ni ombi langu. Ni ombi langu tukaweze kujua wakati tunapewa ujumbe wa afya, haujakuja ili kutufinyilia, haujakuja, hausaidii mtu yeyote isipokuwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujumbe wa afya na imani ya kweli ama neno la Mungu ama injili ya kweli ni vitu viwili visivyoweza kutolewa pamoja. Kwa hivyo kama unakataa hiki, hiki kingine umepinga.
Umepinga.
Na waenenda kwa sheria na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Kwa hivyo tunaamini sheria na ushuhuda zote zinahitaji the Bible and the spirit of Kwa hivyo ujumbe wa afya na injili haviwezi vikatenganishwa.
prophecy.
Tuko pamoja?
Naam.
Hapa sitaki kusoma. Lakini angalia Adamu, mtihani wa kwanza ulikuwa mtihani wa kukula. Alipoanguka aliweza mwingine? Hakuweza. Danieli, mtihani wa kwanza ulikuwa wa Kabla ya sanamu
kukula. kusimamisha.
Yesu Kristo, mtihani wa kwanza ulikuwa mtihani wa Mbona wewe isikuwe kwamba mtihani wa kwanza ni wa kukula?
kula.
Wewe unaona wataanza wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie. Ujumbe wa afya tukuweke katika mahali pake. Maanake tukiushikilia itakuwa rahisi hata wakati sanamu ya mnyama inaposimamishwa kusimamia ukweli huo. Amen.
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 Kwa hivyo ombi langu ni kwamba the health message, it is salvation. Na namaliza kwa hili andiko, alafu tuombe. Kama kuna swali, tukuwe na dakika 10 za kuuliza, sijui ni 10 ama nini, ama kama tutarusha saa 8 tuje tuulize. Nataka kumaliza mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy.
Sijui kama mmepata kitu hapo wapenzi, kwamba Mungu akaweze kutusaidia. Maanake ujumbe wa afya ni ujumbe salvation. Mtumishi, nifungulie hapa Psalm 67 verse 1 and 2. Unajua, thy way, O God, is in thy Thy way, O God, is in thy, who is such a God and great as you?
sanctuary.
The way of the Lord is in the sanctuary. One of the ways of God. Another way of the Lord, it is health. Mtumishi, soma.
67.
Anzia verse 1.
Inasema, God be merciful unto us.
Ehe. Bwana Mungu tuhurumie.
And bless us.
Na utubariki.
And cause his face to shine upon us.
Na fanya uso wako uweze kutuangazia. Shika vizuri. Na ufanye uso wako upate kutuangazia.
Tuangazia.
Soma.
That thy way may be known upon earth.
That thy way may be known upon the earth. Ili kwamba njia yako ipate kujulikana katika dunia.
Dunia.
Ehe.
Thy saving healing among all nations.
Thy saving health among all nations. So the health that God gives is the saving health. Ujumbe wa afya ambao Mungu anapeana ni ujumbe unaookoa.
Okoa.
Na yenyewe kama ukiambiwa usikule, usitumie nyama kwa sababu itakuletea kansa, na uelezwe na uachane nao, na ikuwe kwamba katika familia yako baba yako ako na prostate cancer, ndugu yako mkubwa ako na prostate cancer, mwingine ameshikwa lakini wewe hujashikwa, hiyo imekuokoa?
It is both here and even in eternity. Bwana Yesu asifiwe. Health is salvation. Na ujumbe huo huwezi ukatenganishwa. Maanake misingi saba ya kanisa imepewa, lakini pia imepewa sheria nane za Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tutakaposema usikule hii, pika hivi, usipike hii, fanya hivi, wapenzi, tusikuwe na mioyo migumu. Tukue tayari kwamba kumsikiza Mungu ili kwamba akaweze kutuonyesha njia yake. Amen.
Amen.
Naomba tukaweze kuomba, alafu kwa sababu tu nilikuwa nimeambiwa nichukue muda mrefu mdogo, na hata nadhani nimepitisha kwa dakika kama 10, mtanisamea. Naomba nikaweze kumaliza saa 8. Saa ngapi?
Saa 8.
Tutakuwa na muda naamini. Na tutaweza kuulizana maswali yote. Amen.
Amen.
Sijafunga maswali kama kule. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sana Na Mungu si atatulinda.
Saa 8. Kabisa.
Nakubaliana na hilo ama labda kuna mwingine ana wazo tofauti. Haya, sawa, wacha tuombe. Tunaomba. Bwana Mungu, tunaishi kipindi ambacho utawala wa dunia hii umepata kukanyanga kanyanga na kuharibu imani zetu, na watu wengi tunapata kuumia kutokana na madhara ya Babeli. Lakini ulisema kwamba Kristo wakati anapokuja atatupea misingi saba ya imani na zaidi sheria nane za afya, ama ujumbe wa afya, ili ukaweze kutuokoa. Ujumbe huu, jumbe hizi mbili zinaposhikana pia zitatumika kuangamiza Babeli. Bwana, tunaomba tukaweze kuona, kupewa kibali, tukapate kukubalika, kukuwa waaminifu wako kwa jambo hizi ama kwa mambo haya mawili, injili ya kweli na ujumbe wa afya. Bwana Mungu, tuandae. Kama kuna kitu ambacho tunasumbuana nacho katika maisha yetu, udhaifu wa kukula, wa kuvalia na mengine, Bwana Mungu, tafadhali tunakusihi tusaidie, tupe uwezo ili kwamba tukaweze kuwa waaminifu. Hili ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mungu apate kutubariki, Mungu apate kutusaidia.
Twite.